Na tangu kisa cha kwanza cha virusi vya Corona kuripotiwa humu nchini, athari za maambukizi zimebadili tabia na hata tamaduni za watu wengi. Mwanahabari wetu Elphas Lagat amerejea kutoka kaunti ya Kajiado alikoshuhudia mabadiliko ya tabia na hali ya maisha kwa jamii ya Wamaasai na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Kwa kawaida jamii ya Maasai huwa ni moja kati ya jamii nyingi nchini zilizo na uraibu mkubwa wa kutangamana, kuandaa sherehe za kila mara za kitamaduni, mila na desturi zao. Siku 100 baada ya Kenya kuripoti kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19, mienendo na desturi miongoni mwa watu wa jamii hii na Wakenya kwa jumla zimebadilika kwa kiwango kikubwa.
Ya zamani. Saa hii
Katika kijiji cha Oloi Lale, kaunti ya Kajiado,
sasa, hii mambo ya saa hii,
Mama Suzana Mengatim anatukaribisha nyumbani kwake.
kila mtu mkono anaingia ndani.
Ni sharti sasa kwa yeyote anayewasili hapa kunawa mikono kwa maji na sabuni. Mama Suzana anaeleza kuwa COVID-19 imelazimu wengi katika jamii hii kubadilisha mtindo wa kuishi, ikiwa ni pamoja na salamu, haswa miongoni mwa watu wazima na watoto.
Tangu Corona imekuja, imeharibika kila kitu ya Masai. Imepata sisi shida sana. Shauri mambo ya Masai amependa sana kusalimia watoto, anasalimia na kichwa na mkono.
Jamii hii inayofahamika sana kwa mila inayohusisha Moran kupandishwa hadhi yao kwa wazee wa jamii. Hafla hiyo ambayo ingefanyika kuanzia mwezi wa Aprili imesitishwa.
Tulikuwa na sherehe ilikuwa inaendelea kwa hii rika ndogo ambayo alikuwa anaelekea kugraduate kwa wazee. Hata saa hizi hizo maboma imeondolewa kwa sababu ya Corona, na hii ndio wakati angekuwa tungekuwa tunaendesha hiyo exercise.
Msimu huu pia umedhihirisha mamlaka ya machifu ambao sasa wana jukumu la kuhakikisha kwa wakazi wanatii kanuni zilizotangazwa na Wizara ya Afya.
Ninaogopa isemekane kuna mtu hata mmoja ambaye amekuwa amepatikana na Corona Mashuru. So what I do, ninahakikisha ya kwamba wale watu wamejua, wamejikinga, tusikutwe na hiyo shida.
Serikali ya kaunti pamoja na viongozi wa jamii pia wamekabidhiwa kibarua muhimu cha kusambaza ujumbe kwa wakazi wa Kajiado kuzingatia maagizo ya kuzuia maambukizi ya Corona.
A new way has come and people has embraced, but still infections are taking place, so more sensitization is required. There is a bit of derailing of the campaign by people saying the rural areas are safer. You can go and find some people in very remote areas and say, oh, that could be a highway problem or a Nairobi problem. That is still a threat.
Japo ni matumaini ya wengi kuwa serikali itaondoa baadhi ya mikakati kama vile kafyu na marufuku ya safari kwa baadhi ya maeneo kama vile Nairobi na Mombasa, ni dhahiri kwa Wakenya kama Suzana Mengatim kwa utaratibu wa maisha utasalia kuwa tofauti na ule waliozoea.
Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Kajiado.